Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. It's a beautiful weekend ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2019. I hope uko poa sana. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambapo unapata habari zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Tunapozungumzia Rick Media, tunazungumzia Entertainment Chamber, chamber la burudani Tanzania. Kwa mwanafamilia wa Rick Media, kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Ukisha subscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii huko Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. As you know kwamba inapofika weekend mambo yanakuwa mengi sana katika ulimwengu wa burudani, hasa kwa Watanzania. Ukiangalia kuna mambo mengi yametokea. Of course weekend ndo wasanii wanaenda kula bata sana kuliko muda wote, ndio wasanii wanakuwa na shows. So mambo mengi hutokea nyakati za weekend, haswa kwenye ulimwengu wa burudani. And today kupitia E-Trending ya Rick Media nimekuletea story mbili tatu ambazo nimeona kwamba unapaswa pia kuzifahamu. Story ya kwanza inamhusu Tanasha Donna ambaye ni mpenzi wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Tanasha bana yuko Tanzania. Diamond yuko Tanzania. Usiku wa manane wametia maguu Tanzania and wakaenda kula zao bata sehemu fulani hivi, kiwanja fulani kiachekeshua sana jijini Dar es Salaam. Lakini pia na story ya Diamond Platnumz, ushauri wake kwa vijana ambao wanapambana na maisha yao kwa sasa hivi, haswa kwa vijana wa kiume. Ametoa ushauri wa bure kabisa Diamond Platnumz. Lakini pia nina story ya Tunda. Tunda bana kuhusu issue za ujauzito, ndio hivyo bana. Kuna mengi ambayo yamejiri kuhusiana na Tunda. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Nikianza na story ya Diamond Platnumz bana. Diamond Platnumz siku ya jana, ikiwa ni usiku kwa mkia leo tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2019, baada ya mihangaiko mikubwa ambayo amepitia, of course, harakati zake za kimuziki, alikuwa nchini Uingereza, alikuwa anafanya shooting ya nyimbo zake mpya kule. So amerudi jana usiku wa manane na of course ameshare baadhi ya vipande vya video akiwa club ni Element pale jijini Dar es Salaam akiwa anakula bata na mpenzi wake Tanasha pamoja na timu yake ya WCB, yani ukitoa wasanii wale upande wa manager kina Makame kina nani walikuwa hapo pale. So Diamond Platnumz ametoa ushauri bwana kwa vijana ambao wanapambana haswa kuhakikisha kwamba anapata mapenzi kwa watoto wa kike, haswa vijana wa kiume. Kupitia Insta story yake Diamond Platnumz ameshare kipande cha video of course na kuandika kicaption ambacho of course kinasomeka kwa namna hii: tafuta ela mwanangu, maana wanawake wanapenda vitu vizuri, amini hivyo muuni wangu. Ilikuwa ni caption fupi tu ambayo Diamond Platnumz ameiweka kwenye Insta story yake, lakini of course ina ujumbe mzito sana kwa wewe kama kijana. Siku hizi nakwambia wenyewe mapenzi bila pesa bana, kidogo yanakuwa na mushkeli. Hata kama mtu anakupenda basi lazima kuna ile michepuko inaweza kuwepo. So Diamond Platnumz anakwambia kwamba tafuta pesa kwa sababu wanawake wanapenda vitu vizuri. Mimi siwezi kupishana sana na Diamond Platnumz kwa kitu ambacho amekiongea hapa. Ni in reality sasa hivi mambo ndo yako hivyo. Mtu mwenye pesa ndio ana opportunity kubwa sana kupata mtu ambaye anampenda kuliko mtu ambaye choka bovu kama mimi hapa. Wenzangu na mimi wale kidogo kunakuwa kuna changamoto sana. So huo ndio ushauri wa Diamond Platnumz ambao ameutoa jana kupitia Insta story yake akiwa na mrembo wake Tanasha. Sasa sijajua kitu gani ambacho Diamond kilimpelekea mpaka kuandika ujumbe kama huu, kwa sababu alikuwa na mpenzi wake Tanasha Donna kwenye party na nini na nini, ametupia baadhi ya video akiwa anakula bata la kutosha nini, lakini akaambatanisha na ujumbe huo hapo. It means kwamba anaona kabisa kwamba pengine kumpata Tanasha, pesa zake, ustaa wake umechangia sana. Angekuwa amebaki kule Tandale basi angekwama sana leo hii. Angekuwa sio na date na kina nani. Huo ndio ujumbe wa Diamond Platnumz bana. Lakini pia nina story ya Tanasha kama nilivyokuambia. Diamond jana ameingia Tanzania akitokea nchini Uingereza, lakini pia mpenzi wake Tanasha Donna akitokea nchini Kenya ameingia pia. Wameonekana akiwa pamoja wanakula bata na nini na nini. As you know, maisha ya Diamond Platnumz na Tanasha huwa ya bata sana. Na kwenye video hiyo watu wengi wamekuwa na hoji. Kwa siku nyingi sana watu wamekuwa wakisema kwamba Tanasha Donna ana ujauzito. Ni rumors ambazo zimekuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii actually ukiangalia vizuri, kwamba Tanasha ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Lakini ukiangalia video hizi fupi ambazo Diamond Platnumz ameziposti kupitia kwenye Insta story yake, utaona kabisa kwamba wazi kwamba kuna uwezekano kwamba mimba kwa Tanasha Donna inaweza kaa ni historia pia, kwa sababu ukiangalia kwa namna ambavyo Watu wamekuwa wakisema kuhusiana na mimba ya Tanasha mpaka leo hii, basi hiyo mimba ina zaidi ya miezi 4. Lakini ukiangalia vizuri hapa Tanasha tumbo lake linaonekana afu liko la kawaida tu. Liko la kawaida, mimi sidhani kama ni mimba au tuseme kwamba amechoropoa au ni nini. Yale mambo ya ndoa vipi sasa? Yatakuwaje? Of course pengine Tanasha anaogopa kuzaa na Diamond Platnumz kutokana na yale mambo ambayo yametokea kina Hamisa Mobetto, kina Zari, hatufahamu. Lakini ukiangalia vizuri hii video utagundua kabisa kwamba sidhani kama Tanasha ana ujauzito. Na ukiangalia vizuri unajua mwanamke anapobeba mimba ya kwanza mara nyingi huwa inaonekana sana, tofauti na mimba ambayo of course mtu akiwa amebeba mimba labda mara ya pili huwa ni tofauti na mtu anabeba mara ya kwanza, huwa zinaonekana. Lakini ukiangalia hapa bwana, hichi kitumbo hichi sio cha mimba kabisa bwana. Rick Media tunakataa. Hichi kitumbo sio cha mimba, mimi nakataa. Ila kama anayo pia, all the best kwa Tanasha na Diamond Platnumz. Sisi tunapokea tu ajomba, lakini angalia sana Tanasha kisije kutokea kile ambacho kilimtokea Zari, kilimtokea Hamisa Mobetto. Lakini pengine akawa na Zari na nilio Tanasha akabeba akajikuta ameingia kwenye familia official kabisa, nikimaanisha kwamba akafunga ndoa na Diamond Platnumz kama Diamond mwenyewe alichokisema. Lakini pia story nyingine ni ya Tunda. Bana, nimekutana na video fulani ikimuonesha Tunda akiwa na mpenzi wa Moni Central Zone, si mwingine bali ni Official Nai. Hii video walikuwa kwenye party, sio ni harusi, sio kitchen party, sio nini hii, of course wanaonekana wako pamoja na Tunda akiwa amevaa kinguo fulani hivi cha mitego. Lakini Tunda naye amekuwa akisemekana ana ujauzito wa jamaa fulani hivi. Lakini ukiangalia vizuri hii video pia utakuwa na maswali kama mimi ambayo yamenifika ni kuhusiana na ujauzito wa Tunda. Kuna uwezekano mkubwa sana kwamba Tunda hana ujauzito. Je, na kama nao tuseme kwamba ametoa? Mimi sijui wala sitaki kuzungumzia hilo. Lakini ukiangalia vizuri hii video mwenyewe utapata jibu. Hebu icheke kwanza hii video alafu niambie kama Tunda na ujauzito hapa au la, au tunaongopeana hapa mjini. Rumors tu kama kawaida, mastaa wao kutrendisha tu vitu, anaweza kaamua tu kufanya kitu fulani, mwisho wa siku kikatrendi, output yake inakuwa kubwa, anataka kuzungumziwa tu. Lakini mimi naona kama ana ujauzito, au unaonaje kwa mfano? Story nyingine ambayo niko nayo leo hii kupitia e-trending ya Rick Media ni story inamuhusu Zari the Boss Lady ambaye siku ya jana bana ameandika ujumbe kupitia Insta story yake akiwataka watu wote ambao wameshawahi kumfanyia ubaya kumtafuta mapema iwezekanavyo ili kumuomba msamaha, kwa sababu kuna kitu kinaitwa karma. Kama ulikuwa ufahamu maana ya karma, ni neno la Kihindi ambalo lina maana kuwa matendo yako ya leo yana reflect au yana influence sana maisha yako ya kesho. Kwa maana unapaswa kufanya mema leo ili kesho na wewe uje kufanyiwa mema. Lakini ukimfanyia mtu ubaya, it means hata wewe kesho yako itakuwa ni ya ubaya. Anaweza akakufanyia yeye mwenyewe ambao umemfanyia ubaya au watu wengine akufanyia ubaya. Kupitia Insta story ya Zari the Boss Lady, ameandika maneno haya hapa ya Kiingereza hapa, swala la Kiingereza hapa. Zari ameandika kupitia kwenye Insta story yake, ameandika kwamba to anyone who has ever wronged me, karma has visited you already or is on the way on walking out in gym. Time to ask me for forgiveness. Huo ndio ujumbe ambao ameuandika Zari kupitia kwenye Insta story yake, akiwataka watu wote ambao wameshawahi kumkosea kumtafuta na kumwomba msamaha, kwa sababu kuna kitu kinaitwa karma kiko njiani, na kama akija kufikia kipo njiani, kiko gym, yani anytime karma inakufikia. So Zari design kama vile ametoa tishio kwa watu ambao amemkosea. Kuna watu wanahusisha na ujumbe huu wa Zari the Boss Lady kumchokonoa Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz na Zari wameachana, lakini wana watoto wawili, lakini si mara moja au mara mbili Zari anaonekana kurusha maneno kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho kinapelekea baadhi ya watu kuchukia sana, hasa team Diamond Platnumz, kusema kwamba mbona Zari ameachana na Diamond Platnumz lakini still anazidi kumfuatilia tu kwenye mambo yake, kwa nini asimind her own business? Of course ni maneno tu ya mashabiki ambao wamekuwa wakiyasema sana kwenye mitandao ya kijamii. So kwa ujumbe huu wa Zari inamaanisha kwamba of course Diamond Platnumz alisha kukiri kwamba ni kweli alimkosea Zari na alichepuka. Kwa maana ukianza kabisa kuhesabu Diamond Platnumz ndio wa kwanza kumkosea Zari. Yaani ukitaja wale watu ambao wameshawahi kumzingua Zari, Diamond Platnumz kupitia kinywa chake mwenyewe alikiri kwamba ni kweli alichepuka na akazaa na Hamisa Mobetto. Unaona? So kwa maneno haya ya Zari bana, inatakiwa Diamond Platnumz amtafute Zari wayamalize, kwa sababu mwisho wa siku kuna karma. Zari mwenyewe anakuambia kuna karma Iko njiani. Kuna mengine mabaya anaweza kumtokea mtu, hivyo anataka msamaha. Lakini hivi Diamond akisema leo hii amtafute Zari amwombe msamaha, mengine hawezi kutokea kweli? Masuala ya kupasha viporo hawezi kutokea kweli? Mimi sijui bana. Lakini Zari ndio hivyo anataka kuomba msamaha. Msamaha inabidi umpigie mtu simu au umfuate umwambie bana nisamehe. Kama namuona vile Diamond Platnumz anaenda kuomba msamaha Zari. Bana, hizo ndo story ambazo nimekuandalia leo kupitia E-Trending ya Rick Media, channel pekee ambayo inakusogezea habari zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Mimi na sign out kinamna hii.